When you know God
Ukimfahamu Mungu
and concentrate your mind to God,
na ukazingatia kwa habari ya Mungu,
you don't need any prayer from anybody.
huhitaji maombi kwa mtu yeyote.
You become a friend to God.
Wewe unakuwa rafiki wa Mungu.
Naomba fungua Biblia mlango ule wa kwanza, ukiwa umesimama na Biblia yako, tutaangalia mistari michache katika kitabu kile cha Mwanzo, mstari wa 26. Tusome. Amen. Hilo ndio wazo la Mungu, sawa? Ili tuweze kufikia makusudi ya kuishi kwetu, makusudi ya mimi kuwepo, makusudi ya wewe kuwepo, ni lazima uelewe ilikuwaje ukawa. Sawa? Mtu aliyeajiriwa anaangalia kilichomleta pale kwenye ile ajira ni nini, si ndio jamani? Amekuja kufanya nini pale ofisini? Kwa hiyo anaangalia, asipofuata anafukuzwa, si ndio? Kwa hiyo kwa mtu yeyote aliyewahi kufanya kazi, ziwe ni za ndani, ziwe za shamba, ziwe za ofisini, ziwe za dukani, za mahali popote, kama uliwahi kufanya kazi, iwe ya kujitolea, iwe ya kulipwa, huyo anaweza akaelewa zaidi kuliko yule mtu amekaa tu, kwa sababu kilichokufanya ufanye kazi ndicho unachokiangalia, si ndio? Sasa hapa tunaambiwa na Mungu wetu, ambacho kitabu hiki kinaelezea mimi ni nani, mimi ni nani, nikoje na kwa nini nipo. Biblia ndio inaweka bayana. Sawa wapendwa? Sasa nasema hivi, tusome tena. Sio Josephat anasema, ni nani? Sio baba yako, sio mwajiri wako. Ni nani anasema? Anasemaje? Akasema habari za nani? Mungu akasema habari za nani? Habari za nani? Habari zangu. Kwa hiyo ni habari zako, si ndio? Kwa hiyo Mungu anasema habari za nani? Sio baba yako, sio mama yako, wala sio mimi. Ni Mungu anasema kwa habari zangu. Ninakuhakikishia siku hilo ukiliweka ukalielewa huko kichwani, huku, hebu fanya hivi huku, hivi vituko vya duniani na maisha tunayopitia havitakuwepo. Mbona hujafurahi? Unaolewa, unaachika kwa sababu hapo hujapaelewa. Unaanza kazi, unaoa, unaacha mke kwa sababu hujaelewa hapo. Unafeli shuleni ni kwa sababu hujaelewa hapo. Unafeli biashara yako kwa sababu hujaelewa hapo. Umenielewa?
Yaani wewe utakufa mapema kwa sababu hujaelewa hapo. Utagongwa na gari na utavunjwa miguu ni kwa sababu hujaelewa hapo. Tusome tena, tusome tena. Mnanielewa? Manake ni kwamba kila kilichoko chini ya nchi kimefanywa kwa sababu ya mimi. Yaani mimi nimepewa hivyo vitu, nimepewa mimi. Nyani, nyoka, ngedele, mende, paka, sisimizi, kunguni, chawa. Mbona sasa mnashtuka jamani? Kupe amepewa nani? Mbu, typhoid, amoeba, kolera, kansa, pressure, chochote ambacho kinaonekana duniani, kina exist, yani kipo hai au kimekufa chini ya jua, amepewa nani? Nani? Sijakusikia. Yaani ni pamoja na hiyo nguo uliovaa, kiti ulichokalia, kitabu unachokiandika, amepewa nani? Wewe. Mungu akasema tuumbe mtu. Kwa nini? Nikuulize wewe, Mungu aliwahi kusema kikamkatalia? Sasa muulize jirani yako, wewe kwa nini kinakukatalia? Kuna shida, hujaelewa. Naomba hivi, kabla tujaenda popote, leo nataka kwanza tuulizane. Muulize, unaweza kusema? Muulize jirani yako, unaweza kuongea wewe? Unaweza kusema? Unaongea au unasema? Au unazungumza? Hebu tusome tena, tusome tena hapa, tusome. Soma kitabu, soma kitabu. Sema tena. Alizungumza, aliongea, alifanyaje? Muulize jirani yako, wewe unafanyaje? Nani anaanza kupata mwanga? Kuongea, kuzungumza na kusema ni vitu viwili tofauti. Mungu hazungumzi na Mungu haongei. Mungu anafanyaje? Sasa muulize jirani yako. Muulize jirani yako, wewe unafanyaje? Wewe hapo unafanya. Okay, huyo Mungu amesema kwa habari za nani? Kwamba huyo mtu afanyeje? Mungu akasema, akasemaje? Mungu akasemaje? Akasema tufanye mtu.
Akasema tufanye mtu. Huyo mtu aweje? Eh? Huyo mtu aweje? Eh? Afanane na yeye, si ndio? Awe na sura yake, si ndio? Anasema tufanye mtu. Ehe. Kwa hiyo mtu anafanana na nani? Mungu anafanyaje? Mtu anafanana na nani? Na Mungu anafanyaje? Sasa muulize jirani yako, muangalie, mkazie macho hiyo hapo. Sasa hebu msiogopane, kwamba hata kama ni mkweo, mwambie wewe unafanana na nani wewe? Eh? Okay. Tumeona mtu mwenye sura ya nani? Tunaona mwenye sura na Mungu anasemaje? Akasema, akasema Mungu akasema tufanye mtu afanane na nani? Na yeye. Okay. Sawa? Anayefanana na yeye. Kwa hiyo mtu anafanana na nani? Okay. Sasa twende mlango wa 5. Umefika mlango wa 5. Sasa tukifika mlango wa 5 tutaona mstari mmoja mdogo wa 3. Tutaona huo mstari wa 3, tutaona kitu kingine. Haya, twende. Ameseti mambo yake, akazaa kitoto kinachofanana na setting yake, akamwita Seti, anayefanana na nani? Na Adamu. Hafanani na nani? Kwetu na watu wangapi hapo? Mmoja anafanana na nani? Na mwingine na baba yake. Tuna watu wangapi hapo? Mmoja anafanana na nani? Mmoja anafanana na nani? Sasa muulize jirani yako, mtazame usoni, muulize wewe unafanana na nani? Tusibabaishane hapa. Kwa sababu nataka niwasaidie tuelewane, ili nijue naongea na nani, anayefanana na baba yake au anayefanana na Mungu. Yupi nataka kuongea naye hapa? Hello. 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 Ukisoma kitabu cha Warumi anasema hivi, wale wa mwilini ambao ndio wana sura ya baba yake, mambo ya Mungu si kitu kwake, hata ungepiga kelele, na ndio wako humu pia. Sasa hapa safari tutaenda kubaini nani wa Mungu, nani sio.
The one who created heaven and earth
kwamba yeye aliyeziumba mbingu na nchi
is so big,
ni mkuu sana,
has power,